Sawa. Sawa. Mizimu, mwanenu nimekuja kama mlivyotupa amri yenu, uzalio wetu wa kwanza tuutoe sadaka ili tuweze kupata mali na maisha marefu. Nimemleta mwanangu hapa, ombeni muipokee sadaka mizimu.
Mwanangu vipi? Mbona hema sana?
Mke wangu, hem niache kidogo. Huwezi kuniacha nikapumzika hata kidogo mke wangu? Ni nini lakini?
Aya, mtoto yuko wapi sasa? Tangu asubuhi hajala mpaka sasa hivi.
Mke wangu, mke wangu. Ina maana hujui sheria na taratibu za hichi kijiji chetu?
Sheria? Sheria gani?
Hem, ngoja nikuelekeze mke wangu. Na hii itakuwa ni mara ya mwisho kukuelekeza tena. Maana hakuna kitu ambacho kijui, vyote vipo wazi. Katika kijiji chetu hichi cha Mwendapole, kila mzaliwa wa kwanza mtoto wetu kifungua mimba anatolewa sadaka ili mizimu itupatie mali na maisha mazuri. Mke wangu, nini ambacho unakuwa uelewi? Watu tunapenda kila siku kuulizana vitu ambavyo vipo.
Kwa maana hiyo wataka kuniambia mwanangu umemuua?
Sijapenda. Cha ajabu nini hapo?
Hivi wewe mwanaume una nini lakini? Namtaka mtoto wangu, namtaka mwanangu. Namtaka mtoto wangu, namtaka mwanangu mimi, namtaka mtoto wangu. Namtaka mwanangu.
Sasa mke wangu, mke wangu, mke wangu, nyamaza!
Namtaka mtoto wangu.
Nyamaza. Mbona kila mtu anajua kwamba mtu tumeua? Nyamaza basi. Nyamaza mke wangu. Ah.
Kama nahisi harufu mbaya.
Ngoja ngoja.
Ile njia kuelekea kule mtoni. Nimekuta maiti.
Njia gani? Njia gani? Njia gani? Ya kuelekea mtoni. Maiti ya nani?
Ya mtoto mdogo amekufa mwenyekiti. Ile njia kuelekea.
Mtoto mdogo?
Mtoto mdogo.
Una uhakika?
Na uhakika.
Ah, sasa sikiliza, sikiliza. Tunaweza kwenda?
Mwenyekiti, sasa hivi twende.
Twende, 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 twende. Ni wapi? Ni wapi?
Mwenyekiti.
Twende, twende, twende. Wapi? Wapi?
Mwenyekiti huko, huko mwenyekiti huko. Hapo, hapo mwenyekiti hapo.
Ama kweli wanadamu wabaya sana. Hivi ni nani amefanya kitendo hiki cha kikatili namna hii kwa mtoto mdogo kama huyu? Binadamu wabaya sana.
Kweli mwenyekiti.
Kuna watu wana roho ngumu sana. Sawa, nimeona. Nitafanya jambo. Yasinta.
Mwenyekiti.
Tuondoke. Twende.
Twende.
Mwenyekiti. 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 Mwenyekiti.
John.
Naam.
Umefika kijana wangu?
Ndio.
Amani itawale.
Na kwako pia mwenyekiti.
Sasa John, kwanza asante sana kwa kuitikia wito wangu, kwa sababu najua wewe ndio kijana ambaye ni mtiifu sana katika hichi kijiji.
Sawa kabisa.
John, nimekuita hapa kwa swala moja. Swala hili ni la kusikitisha kidogo.
Kusikitisha?
Ni swala la kusikitisha kidogo John. Unaifahamu njia ya kwenda mtoni?
Njia kwenda huku.
Ndio, huko huko. Unapafahamu?
Kule mtoni kule chini.
John, Nimekuita hapa kukupatia kazi kijana wangu.
ndio.
Na ninajua hiyo kazi utaifanya vizuri sana. Kazi ninayotaka kukupa, njia ya kwenda mtoni.
Ndio.
Kuna maiti ya mtoto mdogo pale.
Maiti?
Ndio.
Maiti.
Maiti. Kwa hiyo hapana, ni mtoto mdogo kauawa. Kwa hiyo unatakiwa uende ukauhifadhi ule mwili. Najua hili swala ni dogo sana kwako. Nenda ukauhifadhi ule mwili. Kisha ukimaliza rudi haraka sana hapa kwangu.
Sawa mheshimiwa, nimekusikia.
Sawa sawa.
Naomba nichukue kifaa cha kwenda kukimbia.
Jembe, chukua jembe ila hapo. Chukua jembe.
Asante.
Sawa. Ufanye haraka kijana wangu.
Sasa hivi, sasa hivi.
Sawa.
Sasa hivi.
Mungu akurehemu kijana. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
John.
Naam.
Umerudi kijana wangu?
Ndio mwenyekiti.
Najua nimetafakari sana mpaka nikapitiwa na usingizi.
Ni kweli, ni kweli mwenyekiti.
John.
Naam.
Nilitaka nikuulize mambo kidogo. John.
Naam, naam, naam.
Hivi katika tukio hili la mauaji
Ndio.
hakuna namna yoyote au labda yani kinamna yoyote una taarifa au unajua muhusika aliyofanya jambo hili la kumuua mtoto mdogo?
Ni story ndefu. Naomba nisogee karibu yako ili nikwambie, sababu unaona inaweza ikawa.
Nakusikiliza. Sawa. Sawa.
Asante. Ndugu mwenyekiti,
Ndio.
aliyefanya hili tukio nilimuona kwa macho yangu.
Ni nani?
Malilo.
John, sikiliza. Hili swala unalolisema una uhakika nalo?
Nakwambia ni Malilo aliyemuua. Kama mwenyekiti unaona sina uhakika nalo, nenda sasa hivi kwa Malilo, kamwambia kuonyesha mtoto wake yuko wapi.
Malilo huyu huyu unayomfahamu mimi?
Ndio, huyo huyo unayemfahamu wewe. Na mwenyewe sikutegemea kama anaweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu ni mtu mstaarabu sana. Lakini mwenyekiti,
Ndio.
nilikuwa naomba niruhusu niende kwa sababu njaa kidogo, nikawashe moto.
Sawa, hakuna shida. John, karibu sana na ninashukuru kwa ushirikiano wako.
Naam. Sawa.
Asante sana.
Jembe lako hilo.
Sawa, sawa, bebe tena.
Mwenyekiti.
Sawa. Odi humu ndani. Odi.
Karibu.
Asante sana Malilo.
Ehe, mwenyekiti.
Mguu wako huu Malilo.
Ni kweli?
Ndio.
Karibu kiti mwenyekiti.
Hapana, hapana, sihitaji kiti, sihitaji kiti. Nataka tuongee pembeni kidogo.
Mwenyekiti. Ah, mwenyekiti kaa kidogo bwana.
Hapana, hapana. Shukrani sana, shukrani sana.
Ah, haina shida.
Ndio, njoo tutete kidogo.
Haina neno.
Malilo,
Ndio mwenyekiti.
nimekuita hapa kwa sababu moja tu.
Ndio.
Hivi karibuni kuna tukio limetokea la mauaji ya mtoto mdogo katika njia inayoelekea mtoni. Lakini kwa uthibitisho na mlolongo mzima wa mtu aliyoshuhudia tukio zima, wewe ndo inaonekana umefanya tukio hilo la kumuua mtoto mdogo na kumtupa katika njia kuelekea mtoni.
Mimi?
Ndiyo Malilo.
Mwenyekiti, inamaanisha wewe mguu wako uliosema umekuja kwa ajili yangu mimi toka kule. Kwa hiyo umekuja kuniambia wewe ujinga.
Malilo, huu ni ujinga. Huu ni ujinga Malilo.
Mwenyekiti, nipishe mimi niende zangu shambani. Tena na mimi. Habari gani unazoniletea asubuhi asubuhi?
Malilo. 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 I say, ama kweli.
Mwenyekiti. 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 Kiongozi.
John.
Naam mwenyekiti.
Amani itawale kijana wangu.
Na kwako pia.
Sawa. Kijana wangu John.
Naam.
Ni siku nyingine nimekuita mahali hapa nikiwa nina lengo moja. Ninataka nikupatie kazi.
Mwenyekiti.
Naam.
Mbona kazi ushanipa nishafanya?
Kijana wangu John. Hii kazi ya sasa hivi ni tofauti na kazi niliyokupatia mara ya kwanza. Na nina imani unaiweza, wala si kazi ngumu sana. Lengo kuu la kukuita mahali hapa ni kukupatia kazi. Nilikuwa ninaomba upige mbiu katika kijiji hiki, mbiu ambazo utawaambia wanakijiji kwamba hairuhusiwi kwa mwanakijiji yoyote kupita njia inayoelekea mtoni kutokana na matukio yaliyotokea hivi karibuni. Hivyo basi, mbadala wake wasubiri mpaka njia itakayochongwa na serikali.
Hicho tu mwenyekiti.
Hivyo tu John.
Sawa.
Nadhani umenielewa. Sawa. Mungu akubariki.
Na wewe pia.
Asante sana.
Sawa mwenyekiti wangu.
Sawa.
Ngoja nikachukue nianze kupiga.
Sawa. Asante sana.
La mgambo, la mgambo. Likilia kuna jambo. La mgambo, la mgambo. Likilia kuna jambo. La mgambo, la mgambo. Likilia kuna jambo. Tangazo kutoka mwenyekiti wa kijiji. Wanakijiji wote wa kijiji cha Mwenda Mbele hamruhusiwi kukatisha njia inayoelekea mtoni. Mbadala wake msubiri njia itakayotengenezwa na serikali. Atakayesikia tangazo hili amjulishe wenzake. Asanteni. La mgambo, la mgambo. Likilia kuna jambo. La mgambo, la mgambo. Likilia kuna jambo. La mgambo, la mgambo. Likilia kuna jambo. Wanakijiji wote wa kijiji cha Mwendambele wataarifiwa kuwa hamruhusiwi kupita njia inayoelekea mtoni. Mbadala wake
Oa, mbona piga kelele hapa? Mnashindwa kuhamasisha watu wafanye kazi, mnakuwa mnaanza kuongea mambo ya uongo uongo. Hem, toka hapa nisikuone kwangu hapa. Ondoka bana. Wewe vipi? Uelewi kama nakwambia ondoka.
La mgambo, la mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo.
Kelele tu hapa.
Likilia kuna jambo. La mgambo. Likilia kuna jambo.
Amani tayari dada.
Na kwako pia za siku.
Nzuri.
Umeadimika leo.
Mimi nipo maitenda wapi? Unajua hizi kazi zetu za shamba shamba, si unajua tena. Dadana, afu hizi siku nakuona upo upo, yani uchangamki, afu isitoshe unajua kipindi kile umekuja hapa ulikuja ni mjamzito, afu mtoto tumuone hapa, ushakuwa mzima.
Yupo kwa bibi yake mtoto aliniambia ananikumbuka sana, ikabidi tu amuigie. Nikampa amani mjukuu wake ana uamuzi pia.
Hau ndo yule mlomuua nyie?
Hapana.
Ah, sawa dada, ngoja mimi niende. Baki salama.